Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Akhwani fillah, bado tukiangazia kitabu Al-Muyassar fi Ahkami Sawmi wa Adabi, tuliweza kumalizia ni mambo gani ambayo yanaruhusiwa kwa mtu ambaye anayefunga, au ni yepi au ni ruhusa gani amepewa mtu ili asifunge. Haya tuliangazia na tukamalizia katika darasa iliyotangulia. Kuna baadhi ya ahkam muhimu yanayoambatana na saum. Jambo la kwanza, man talaa alayhi alfajru wa fi famihi ta'am, ikiwa imeadhiniwa salati alfajr na umefunga na adhana imekupata na chakula iko ndani ya mdomo, je, huyu hukumu yake ni nini? Ulama wanasema fa alayhi an yalfidhahu wa yutimma sawmahu fa in ibtala'ahu batala sawm. Ikiwa adhana yaadhiniwa na chakula iko ndani ya mdomo, ulama wanasema tema hiyo chakula. Tofauti na baadhi ya ulama wengine huwa na maoni ya kwamba kama ni kinywaji kula. People have differentiated between drinks and food. Hasa ulama wanasema kulingana na mwandishi, man talaa alayhi alfajru wa fi famihi ta'amun fa alayhi an yalfidhahu wa yutimma sawmahu fa in ibtala'ahu batala sawmahu, atakana itoe, na ikiwa atakuwa ni mwenye kumeza atakuwa ameharibu saumu yake siku hiyo. Masala ya pili yanayoambatana na saum, man aftara dhanan ghuruba ash-shamsi thumma tabayyana annaha lam taghrub wajaba alayhi al-imsak hatta taghrub ash-shams wa alayhi an yaqdiya yawman makanahu. Hali ya pili si wakati alfajiri kuingia, ni wakati magharibi kuingia. Mtu akafikiria magharibi imeingia na amefunga, akaamua kula ama akaamua kunywa. Au saa zingine watoto hupenda kuchezea watu, mtoto mmoja akaamua kuadhini kona nyuma ya nyumba, walioko ndani ya nyumba wakaanza nini? Wakaanza kutia ndani, wakaanza kula. Kisha baadaye, baada ya dakika 5 au baada ya dakika 10 wanasikia adhana, wakasema kwani ile ya kwanza ilikuwa ni nini? Wakajua ni mtu alikuwa akiwachezea. Sasa saumu yao ni vipi? Wakishajua kwamba adhana ilikuwa si sawa, au mathalan ilikuwa ni kabla wakati, wanazuia, wanangojea adhana ya sawa au wakati kuingia sawa. Sasa hiyo saumu ya siku hiyo itakuwaje? Na amekula na kanywa. Ulama wasema man aftara dhanan ghuruba shams, aliyefuturu akifikiria kwamba jua limeshuka, ima kwa kuona ama kwa kusikia adhana. Thumma, kisha baada hapo, tabayan, ikambainikia annaha lam taghrub, kwamba jua halijazama. Kwa hivyo ile adhana uliyosikia muadhin ameadhini kabla wakati. Na hii iliwahi kutokezea katika nchi ya Saudia. Muadhin mmoja nafikiri saa yake ilikuwa haiko sawa, akafikiri wakati imeingia, akaadhini, watu mtaa area yote wakaanza kula. Baadaye wakigundua waona kwamba wakati haujafika. Sasa ulama mwongozo ni kwamba umetoa ni kwamba wakati ukijua kwamba jua halijazama, wewe ulifikiria jua limezama, ima kwa kuona mawingu ndo yameziba, ama ukasikia adhana na aliadhini ameadhini kabla wakati, basi wakati ukijua ya kwamba wakati haujaingia, you stop eating, ungoje wakati wa sawa uingie, na hiyo saumu ya siku hiyo utalipa. Saumu ya siku hiyo utalipa. Nafikiri imefahamika. Ndipo ikatoka fatwa ya Sheikh bin Baz rahmatullah alayhi alipoulizwa mtaani, muadhin wetu aliadhini kabla wakati, watu mtaani wakafuturu kabla wakati, 10 minutes before. Sheikh akasema mwongozo kutoka ulama ni kwamba siku hiyo watalipa, na ikabidi siku hiyo watu wote waliokula wafanye nini? Walipe. Kwa bahati nzuri muadhin wetu wa jamii yuadhini kwa wakati, msiwe na wasiwasi. Taif, katika hii masala pia Katika mtu kula kabla wakati. Wakadha man tanawala muftiran dhannan baqa al-layl thumma tabayyana annahu tanawalahu ba'da tulu'i al-fajr wajaba alayhi al-imsak wa qada'i yawmi makan. Kadhalika hii same situation, lakini si wakati wa iftar, wakati wa suhur. Umeamka ukafungua friji ukala, baadaye wasikia qad qamati sala, qad qamati sala. Kwa hivyo umekula baada ya wakati gani? Alfajiri ushaingia, lakini wewe kwa akili yako ulikuwa wafikiria kwamba wakati wa alfajiri bado. Kisha baadaye wapata kujua kwamba wakati wa alfajiri ulikuwa ushaingia, bali swala yakimiwa. Ulama wanasema alaihi an yaqdi yawman makana yamsik, atajizuia, hautakuwa ni mwenye kula siku hiyo, na hiyo siku pia utalipa. Kwa hivyo tuna hali mbili, hali ya suhur na hali ya iftar. Anayekula baada al-salat al-fajr au baada al-adhan al-fajr au baada tului al-fajr, mtu kama huyo ataambiwa hauna ruhusa kula for the rest of the day, siku iliyosalia hakuna kula, na hiyo siku utalipa Ramadhan. Na ikiwa mtu amefuturu kabla wakati, aliyefuturu kabla wakati hukumu yake ni nini? Atakuwa ni mwenye kuzuia wakati akijua kwamba wakati haujaingia, angojee wakati wa sawa, asiseme madamu nishaanza na nitalipa, wacha niendelee kula. La, atasubiri wakati ingie na atalipa hiyo siku. Nafikiri masala mbili muhimu imefahamika. Masala nyingine ulama wanasema thalithan, man sharaa fi sawmi wajibin fala yajuzu lahu qat'uhu bighairi udhr, qala ta'ala wala tubtilu a'malakum. Saa zingine mtu umefunga ukaamua kuvunja saumu yako. Hasa hii saumu iko katika hali mbili, ima ni saumu ya wajib kama vile Ramadhani, ama saumu ya sunna kama vile Jumatatu na Alhamisi. Ikiwa ni saumu ya wajib, hauna ruhusa kuvunja bila udhur, bila dharura. Allah asema katika kitabu chake, wala tubtilu a'malakum, musiwe ni wenye kuharibu amali zenu. Ama saumu nafl, ikiwa ni saumu ya sunna ya nafl, fayajuzu qat'uhu, yaruhusiwa mtu kuvunja saumu yake kama ni saumu ya sunna, kwa sababu yeye ndo ameamua kufunga, Allah hajamlazimisha, yeye ndo ameamua kuongeza ya ziada. Na si kwa maneno yetu, ni kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, as-saimu al-mutatawwi' amiru nafsi inshaa sama wa inshaa aftar. Anayefunga saumu ya tatawu, saumu ya sunna, saumu ya ziada, sio wajib. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amempa sifa ama amemdescribe kwamba ni amir nafsi, yeye ndo mwenye kujiamulia, yeye ndo amir. Akitaka siku hiyo atamaliza kufunga, akitaka atavunja saumu. Mfano Alhamis umefunga sunna, na siku hii Alhamisi ghafla mtu akakushika mkono akakwambia, nimepata mke, njoo twende tukafunge nikaha ya express haraka haraka. Mkaenda mkapitia hoteli, mkifika pale na wewe umefunga. Sasa sheria ya Mwenyezi Mungu imekupa khiari kama ni saumu ya sunna, ukitaka wavunja, ukitaka wafanya nini, waendelea. Rabian, ambalo ni masala muhimu nimalizie kwa sababu ya wakati, kwa mtu ambaye anayedaiwa hajalipa zile siku za Ramadhani alizodaiwa zilizopita, ima ni binti yuko katika siku zake za damu, au ni mwanamume alikuwa musafir ama alikuwa ni mgonjwa hakufunga. Hasa ulama wanasema man alayhi qada min Ramadhan alfait fa alayhi an yubadira bisawmi qabla an yadkhula alayhi Ramadhan, fa in taraka alqada ma'a at-tamakkun hatta dakhala alayhi Ramadhan athim ولزمه القضاء ولزمته فدية مدة عن كل يوم في قول الجمهور العلماء. Ulama wanasema mtu ambaye anayedaiwa Ramadhani iliyopita ikaingia Ramadhani iliyokuwa mbele, na sasa hii Ramadhani tunayotarajia itaingia maybe February tarehe 14, 18 February 2026 maybe, kulingana na mwandamo wa mwezi tutaanza Ramadhani.
Hasa mtu yadaiwa Ramadhani ya 2025 ikaingia Ramadhani ya 2026, hizo siku ambazo alikuwa akidaiwa ilikuwa afunge kabla haijaingia Ramadhani. Hasa kwa bahati mbaya ikaingia Ramadhani na hajalipa zile siku. Sasa hukumu ni nini? Atakuwa ni mwenye kufunga Ramadhani ile mwanzo katika hii Ramadhani, ama atafunga hii Ramadhani ya 2026 alafu ile nyingine hukumu yake ni nini? Ulama wanasema atafunga Ramadhani iliyoingia na zile siku za Ramadhani zilizopita, baada ya Ramadhani atalipa ikiwa hakuwa na udhur, ikiwa hakuwa na udhur. Kisha atalisha maskini kwa kila siku. Kwa hivyo atafunga na atalisha maskini. Mathalan, mwanamume alikuwa ni mgonjwa, hakufunga siku 7, malaria, maradhi ambayo si yenye kudumu, ikaingia Ramadhani nyingine kabla hajalipa hiyo siku 6, hukumu yake ni nini? Atafunga hiyo Ramadhani, kisha hizo siku 6 lau angefunga kabla Ramadhani ingekuwa ni kufunga peke yake, lakini maadamu amefunga baada ya Ramadhani nyingine ataambiwa afunge na kadhalika alishe maskini kila siku. Na hii ndio kauli ya jamhur. Wallahu ta'ala a'lam, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.